A reading from the Acts of Apostles, chapter 4, verses 8 to 12. Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, "Rulers of the people and elders, if we are questioned today because of a good deed done to someone who was sick and asked how this man has been healed, let it be known to all of you and to all the people of Israel that this man is standing before you in good health by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, who God raised from the dead. This Jesus is the stone that was rejected by you, the builders. It has become the cornerstone. There is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given among mortals by which we must be saved." The word of the Lord.
Zaburi ya kuitikizana. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu pembeni.
Jiwe walilolikataa waashi
limekuwa jiwe kuu pembeni. Tutaimba. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu pembeni.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu pembeni.
Zawadi Zawadi kutoka Nairobi Diocese. Somo la pili kutoka kitabu cha Yohane wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa, kama yeye alivyo mtakatifu. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu, utufunulie maandiko. Uoshe mioyo yetu unaposema nasi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Praise God. My name is Omkada Immaculate. Welcome to the reading from the whole Gospel according to John, John chapter 10, verses 11 to 18 says, I'm the good shepherd. The good shepherd laid down his life for the sheep. The hired hand is not on the shepherd who owns the sheep. So when he sees the wolf coming, he abandons the sheep and run away. Then the wolf attacks the flock and scattered it. The man ran away because he is a hired hand and cared nothing for the sheep. I'm the good shepherd. I know my sheep and my sheep know me, just as the Father know me and I know the Father. And I lay down my life for the sheep. I have other sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and they shall be one of flock and one of shepherd. The reason my Father loves me is that I lay down my life only to take it up again. No one takes it from me, but I lay it down of my own accord. I have authority to lay it down and authority to take it up again. These commands I received from my Father. The Gospel of the Lord.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwa tafakari ya leo, Dominika ya nne ya Pasaka. Dominika ya nne pia naitwa Dominika ya Miito, ambapo Mama Kanisa anatualika kuombea miito mitakatifu ya upadri na utawa. Pia leo Yesu anajionyesha mchungaji mwema, yaani tunasherehekea Jumapili ya Kristo mchungaji mwema. Katika somo la kwanza, Petro anatualika sisi sote tujue kuwa Yesu Kristo ana jina kubwa, jina ambalo lina uokovu, jina la mvuto. Ile jina ndilo kubwa zaidi ulimwenguni kote, yaani ni jina ambalo tunapata kuokolewa. Ile jina ni kubwa. Leo tumealikwa kufanya urafiki na Yesu Kristo, kufanya mapenzi ya Mungu kwa kutegemea jina kubwa la Yesu. Leo tumealikwa tusiwe tunategemea uchawi, tusiwe tunategemea uganga, bali tutegemee jina kubwa la Yesu. Jina la Yesu ni tosha. Jina la Yesu ni kubwa. Vile vile katika hili somo la kwanza, Petro anajibu swali hili, yote yanafanyika kwa nguvu gani na kwa jina gani? Ni kwa uwezo wa jina la Yesu. Huyu Yesu ambaye aliteswa, akasulubiwa na akafariki na akazikwa, kwa msaada na nguvu ya Mungu akafufuka siku ya tatu. Ile jina ambalo walilolikataa ni jina kubwa, na ndiposa katika wimbo wa katikati tunaambiwa ya kwamba ile jiwe ambalo waashi walilolikataa limekuwa jiwe la pembeni. Katika somo la pili, Yohane anatualika tuamini ahadi ambazo Mungu anatoa, kwani ni ahadi za ukweli. Vile vile hizi ahadi ndizo, kutokana na hizi ahadi tulipata zawadi ya maisha, kwa sababu Mungu alitupa upendo, alituonyesha upendo ambao ni wa hali ya juu, upendo ambao huwezi linganisha na upendo wowote, ambapo alimtoa mwanaye wa pekee ili sisi tupate uzima wa milele. Katika Injili ya leo tunaona jinsi Yesu Kristo ni mchungaji mwema, mchungaji mwema ambaye anatoa maisha yake, ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Katika maisha yetu ya kawaida, watu wengi hawapendi kulinganishwa na kondoo. Kwa sababu gani? Kondoo kwa kawaida, watu wengi wanaelewa kwamba kondoo hana akili na maisha yake ni maisha ya ajabu, kwani ni mchafu na anakula tu chochote anachopata. Sasa siku moja nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunatembea tembea kunyoosha viungo vya mwili, alafu akaanza kunitania, kuniuliza kwa nini Yesu alikubali kuitwa mwana kondoo? Bila shaka nilimjibu kifalsafa, kamwambia kwamba neno kondoo limetumiwa kimafumbo kuonyesha unyenyekevu na uvumilivu wa Yesu Kristo ambao alionyesha alipoteswa na akafa na akazikwa na akafufuka siku ya tatu. Hivi leo tumealikwa sisi sote kuwa wachungaji wema, wazazi ambao ni wachungaji wema, wanakuza watoto wao kwa maadili mema na kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Watoto wetu wanapokosa, tunastahili, tuna jukumu kama wachungaji wema kuwakosoa kwa heshima ili kuwaonyesha njia ambayo itawafaa maishani baadaye. Kama ni walezi wetu, walezi nao wamealikwa leo kuwa wachungaji wema. Leo tunaposherekea Siku hii ya mchungaji mwema, tunawashukuru wazazi wetu, hasa kina mama, kwa kazi nzuri mnayofanya, kwa mateso ambayo mnapitia ili kutulea, kutupa malezi mema. Hatuna la kuwapa, ila Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kuwa wachungaji wema. Nataka niwape kauli moja ambayo ni kauli nzuri kwa mchungaji mwema, kwamba mchungaji mwema anajitambua, pili anawajibika, la tatu anashirikiana na kondoo wake katika Kristo. Kwa ufupi, mchungaji mwema huhatarisha maisha yake ili kulinda kondoo wake, kama kuku analinda vifaranga wake akionapo mwewe anakuja. Pili, mchungaji mwema huwa na ukaribu na kondoo wake, wanamjua hata kwa sauti, na mchungaji anajua kondoo wake wako wangapi na wanakula nini na wanalala vipi. Leo basi tumealikwa na makanisa wote kuwa wachungaji wema. Tumsifu Yesu Kristo.